أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. صدق الله العلي العظيم. Tuko sehemu ya tatu ya mada yetu ya ufisadi, na katika sehemu ya tatu tuko katika nukta ya pili. Nukta ya kwanza tulizungumzia ziwango za ufisadi. Nukta ya pili tulianza kuzungumzia sura au madhihirisho, suwarul fasadi wa madhahiruhu fil Qur'anil Karim, sura za ufisadi na madhihirisho yake, ambapo baada ya hapa ndipo tutaweza kuingia kwenye nukta ya tatu inayozungumzia sasa aina na zigawanyo za ufisadi. Nilizungumza jana kwamba tukizipeleleza aya mbalimbali za Qur'ani, na ambao niliwaambia tuzipitie huku nyuma, zinazozungumzia masala ya ufisadi, twapata Mwenyezi Mungu ameufungamanisha ufisadi na mambo aina tofauti, au ameudhihirisha ufisadi katika hizi aya katika sura zake tofauti. Nikataja sura tatu jana. Ya kwanza ni pale ulipozungumzwa uharibifu unaopatikana baada ya utengevu, wala tufsidu fil ardhi ba'da islahiha. Hii tukaiita ni kila ufisadi unaokuya kuondosha salah ilokuweko. Nimeeleza kwa urefu, sitosherehe leo. Pili, nikazungumzia ufisadi umekuja ukadhihirishwa katika Qur'ani kwa maana ya ukafiri, shirki na nifaq, yani ufisadi wa kiitikadi ama ufisadi wa kifikra, na nikauelezea kidogo jana. Tatu, ambao ndio tulimaliza hapa jana, ufisadi umekuja kudhihirishwa katika baadhi ya aya kama ukiukaji wa kanuni za maumbile, na nikaeleza kwa urefu jana kwamba Mwenyezi Mungu ndio alouumba ulimwengu, na yeye baada ya kuumba si mtengezaji kwamba akisha kutengeneza kitu hakihitaji tena, bali ulimwengu kila saa na dakika na kila lahdha wahitaji, wamtegemea Mwenyezi Mungu kuuendesha. Na hii ndio maana ya rububia, au ndio maana ya tadbir katika aya nyingine, Ndio ile yudabbiru al-amra, min dabbara yudabbiru, ni katika maana ya kupekesha. Lakini katika kupekesha kwake Mwenyezi Mungu ameweka kanuni, kanuni za kimaumbile, si kanuni hizi za kisharia, hizi tutakuja. Kanuni za kimaumbile hizi watu ni wajisaidie nazo katika kuboresha maisha yao, na hiyo ndo maana ya uvumbuzi. Lakini zikija zikikiukwa kanuni hizi, zikitumiwa makosa kanuni hizi, matokeo yake ni ufisadi katika ardhi. Na nikataja mfano bora ni kanuni ya tauhid. Ulimwengu wote umejengwa katika nidhamu mmoja. Kila anaosoma ulimwengu atauona watembea pamoja, ni safu moya, kila kitu chatumikia kingine. Na ndio wana filosofi, wana kaida wanena, wuhdatu nidhami alalam tadullu ala almunadhimi alwahid. Umoya wa nidhamu ya ulimwengu ni dalili tosha kwamba mpangaji nidhamu hii pia ni mmoya. Wangekuwa ni wawili, tungeona kupishana katika nidhamu zake. Haya nimeyazungumza yana. Na hii ni ukiukaji wa nidhamu, nitarudi mara kwa mara. Ukiukaji wa kanuni za kimaumbile wadhihiri katika Qur'ani umetajwa kwa matokeo mbalimbali. Hapo umerakiz kwenye tauhidi, yule lau kana fihima alihatan illa la fasadata. Lakini tutakuja kuona hata masala ya ukhanithi mathalan, Mwenyezi Mungu atakuja kuyataja mbele, ni katika aina na sura za ufisadi unaojaribu kukiuka nidhamu za nini? Za kimaumbile, unaojaribu kukiuka kanuni za kimaumbile, kwa sababu kuna mwanamume ameumbwa ni mwanamume, kuna na mwanamke ameumbwa ni nani? Ni mwanamke. Kumpokonya mwanamume dauri lake la wanaume na kumpokonya mwanamke dauri lake la wanauke ni kukiuka nidhamu za kimaumbile. Ni kama kuupokonya usiku hususia zake za usiku na kuupokonya mtana hususia zake za mtana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu, ameumba zama, ameweka usiku na mtana. Mtana hauwi usiku na usiku hauwi mtana, na maisha yategemea mtana na usiku, kama vile tunavyotegemea jua, twategemea kivuli, na kama vile tunavyotegemea kivuli, twahitaji mwangaza. Ukitupokonya kimoya katika hizi, umetutoa katika kanuni za kimaumbile. Haya nitakuja kuyaeleza kwa urefu. Nne, katika sura na madhihirisho ya ufisadi ni kukiuka nidhamu za kisharia, kanuni za kisharia. Sasa si kanuni za kimaumbile, kanuni za kisharia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, narudi pale pale, baada ya kuumba ulimwengu hakwenda livu akaketi akauata ulimwengu uende utakavyo, bali ameuweka ulimwengu watembea kila saa na dakika chini ya maamuzi yake na ulinzi wake na upekeshaji wake. Katika kupekesha kwake akaziweka kanuni, tukaziita kanuni za maumbile. Jua latoka mashariki likenda magharibi ni kanuni takwini. Usiku na mtana ni kanuni takwini. Quwwatul jadhibia, nguvu ya gravity inaovuta kila chendacho juu ni kanuni ya maumbile. Wakadhalika kanuni tungu mzima. Asitoshe Mwenyezi Mungu akarudi mwanadamu kwa kuwa ni kiumbe tofauti. Sitayarudia kwa urefu, nitataka muyaunganishe na ya nyuma. Nimewaambia nyuma, zitu zote ziko kwenye sijida, zitu zote ziko kwenye tasbih za mtii Mwenyezi Mungu, hazina uamuzi isipokuwa mwanadamu ndio mwenye nini? Mwenye uamuzi. Akitaka atajiunga na safu ya wenye kusujudu, na akitaka atakiuka safu ile.
Kwa sababu ya uamuzi wake Mwenyezi Mungu akamwetea uongozi, akamtumiliza mitumi, akateremsha zitabu, akatuwekea sharia. Sasa mwanadamu hakutosheka kumpuuza Mungu katika kanuni za kimaumbile, kwa sababu alisoma kidogo, na hii ndio zama tulizonazo leo, wanazuoni waziita alamul imbihar bil mu'tayati ilmiya, ulimwengu wa kuhadawa na kujikua kwamba sayansi zimesikilia mbali sana kwa kiasi mpaka mwanadamu kwa kuona maendeleo alionayo, na waqi'an tuko katika ulimwengu wa kasi ya maendeleo, uvumbuzi tulionao, ghururi imemtukua mwanadamu mpaka akawa na ujasiri wa kunena hakuna Mungu, au akawa na ujasiri wa kunena nilipofika, akili ya mwanadamu ilipofika leo, elimu ya mwanadamu ilipofika, hatumuhitaji Mungu. Mithili ya mwanadamu wa leo katika dunia kimifano ni mfano wa nyumba yenye ghorofa 100 mathalan, au yenye ghorofa 1000, jumba refu ghorofa 1000. Katika zile ghorofa 1000, ghorofa ya 6 kuna rumu, kuna watu ndani ya ile rumu kama watano. Watu wale watano walioko kwenye ile rumu wamebahatika bahatika ile rumu wakaifanyia wiring, wakatengeneza tata, wakatengeneza aina ya ziti za kulala na kuinuka. Almuhimu wakapapamba ndani ya ile rumu yao na wakaingiza ujuzi mpaka ile rumu ikabadilika ikawa kama Jannatul Firdaus. Ilipofika pale wakasahau wao kwamba dunia si ile rumu yao, kwamba nyumba si ile rumu yao peke yao, na maendeleo yao yaliyomo ndani ya ile rumu sio yanaoweza kulibakisha lile jumba la ghorofa 1000. Kwa kuwa wao wameweza kukontroli ile rumu moja walionayo wao, wakasikilia kwenye ujasiri, wakanena hakuna kamwe alolijenga jumba hili. Sijui mmenielewa vizuri sana jamanini. Hakuna kamwe alojenga nyumba hii. Na wao katika lile jumba 1000 walipoweza kufikisha maendeleo yao kwenye chumba kimoya peke yake, bas, katika floor moya, katika chumba kimoya. Floor nyingine zote ambazo kuna flati kadhaa na rumu kadhaa, kuna maelfu ya marumu, wao hawajaweza. Lau kutatokea matatizo kule kwenye ghorofa ya 20, wao hawajaweza kufika kwenye ile ghorofa 20, bado wako kwenye rumu yao. Wao wadai kwamba hakuna alojenga jumba lile wala analolipekesha jumba lile. Ndio mithili ya mwanadamu yao, uko ndani ya ardhi. Sijaweza kukwambia ameimiliki ardhi yote, lakini fanya ameimiliki ardhi yote. Ardhi kwa nisba ya maumbile ya Mwenyezi Mungu na nyota ziliyoko yangani kwa mamilioni na mayua kadhaa, ni rumu moya katika jumba la ghorofa 1000 lenye maelfu ya marumu. Kwa sababu wewe ndani ya ardhi hii umerusha kindege, kwa sababu ndani ya ardhi hii umetengeneza electricity, kwa sababu ndani ya ardhi hii umeweza kutengeneza treni, umekuja kujipa ujasiri kwamba ulimwengu wote mpaka jua mpaka mwezi hakuna mtu anayekontroli, kwa sababu wewe control kigari unachokipeka barabarani peke yake. Hujaweza kujua lile jua litazimika lini wala litawaka lini, wala ile energy inaotoka kwenye jua kwa maelfu ya miaka ikatufikishia mwangaza. Hujaona ni mapipa mangapi ya diesel yanaopekwa pale.
Wala hakuyatokea kama nyinyi zenu za kutengeneza mara pa taa zimezinyika kama yana mathalan, mara pa kumetokea mfuriko, gogo limeanguka, mara pa system ya kutia credit imekuwa ifanya nini, haifanyi kazi tena, kwa wiki mtaketi bila taa. Hii ndio shida ya mwanadamu, maono finyo. Angalia yeye na tumbo lake na kile kirumu aketicho yeye kwamba ndio ulimwengu mzima. Sawa, ikiwa wewe humuitaki Mungu katika hii ardhi, alipekao hili jua nani? Mwezi nani? Mai ya pwani huyana kufuma, hakuna mchango wa maendeleo ya mwanadamu, hakuna teknolojia. Teknolojia kubwa alionayo mwanadamu ni kuyasoma tu yatafuma saa ngapi na yatayaa saa ngapi, yani ni tafsiru, sio ijadu. Kuna tofauti baina ya kufasiri tukio na kulipatisha tukio wewe ulijirishe. Mwanadamu mpaka sasa uko katika marhala ya kufasiri zaidi, lakini hupatikana vipi matukio hajui. Wewe waliona jua tu latoka huku likizama huku, wewe uona mwezi tu waanza mwembamba wa mkubwa mpaka wamalizika, wayafasiri matukio yale, lakini ni nani anayoyafanya yajiri matukio yale? Lakini tukamtoa Mungu, tukaipa sababu, tukamtunda mandazimu, ndo tukamweka huendesha jumba zima. Ghariba aje! Wajua mwanadamu namna atakavyokuwa mwerevu, namna isipokuwa wale Mwenyezi Mungu aliowatagua, humkosi na la upumbavu la kushinda mwandazimu. Na katika upumbavu mkubwa alionao mwanadamu wa leo ni kuamini kompyuta haina aliyoitengeza. Tabana, ukimwambia namna hii hawezi kukubali yeye nilivyonena mimi. Mwambie tu sasa yao kile hichi kijaluba kitoto tu hichi anaojikuwa nacho, mwambie hichi hakina mtu aliyoitengeza, kimeundika chenyewe. Atakwambia wewe una wazimu. Sawa, mimi nina wazimu kwa kadiri ya hichi. Ehe, ule anena ulimwengu mzima hauna Mungu, wazimu wake ni saizi gani? Unajua wazimu pia huenda kwa grade, sio? Ikiwa sisi tuna wandazimu hapa peke yake wa kunena una milioni 1, si walikuweko wandazimu hawa? Kwamba yeye ana milioni na yeye ndo huendesha amu mathalan, sio? Walikuweko baadhi ya watu wazima kidogo walikuwa akili zao azimu wazimu wenyewe wakiipumbazia roho, tutawateka mwandazimu, lakini uwazimu wao kwa kadiri ya milioni 1 na amu. Haya, ule anenao kwamba yeye dunia yote yake wazimu wake utampa grade gani? Sasa hawa wataalamu tulionao leo bana na asili ya wazimu mkubwa sana. Isitoshe, tulipomuondosha Mungu kwenye kuumba, wengine wakanena la, walipokuja kupata challenge, haiwezekani kumuondosha Mungu, nzito haziingia akilini baadhi ya wataalamu. Lakini Mungu uko, aliumba kama ule aliojenga nyumba, kama ule aliotengeneza gari. Baada ya kuumba hana uhusiano tena na zitu hizi, alikwenda zake kuipunzikia. Hii ndio nadharia zilizoko leo za kumwepusha Mungu na maisha. Sasa inene dini haingii kwenye siasa, dini haina alaka na jamii, dini mahusiano ya mtu na Mungu wake. Hizi lugha zote, theory zote zinazozungumzwa leo katika nyanja tofauti, zote zarudi kwenye msingi kwamba Mungu baada ya kuumba ulimwengu na mwanadamu hana mahusiano tena. Imekuya nguvu nyingine badali ya Mungu kuketi kutupangia maisha yetu. Sasa nguvu ya mkue bunge, mankuwe mfalume, mankuwe baraza la mawaziri, ya mkue katiba, ya mkue chochote itakayokuia mkua, ni katika aina ya kumpuuza Mungu katika nafasi yake. Matokeo yake ni nini? Hapa ndipo nitakapo mimi ufisadi katika ardhi. Nenda kasome kitabu chochote kinachozungumzia masala ya kanuni, chochote utakacho, kimeandikwa na mtu wa dini yoyote.
Suala la kimsingi wanalolijadili wanasharia na wanakanuni, suala la kwanza la kimsingi linalomkabili kila mtu katika law ni nani mwenye haki ya kuweka sharia? Ni nani? Kwanza. Pili, huyu ambaye ashakuwa na haki ya kuweka sharia ana qualification gani atakikana awe nazo katika kuweka sharia? Swala la kwanza ni refu, sitaki kuliingia. Ni nani mwenye haki ya kuweka sharia ni mjadala mrefu. Lakini tuje kwenye suala la pili, qualification. Katika qualification za mtu anaoweka sharia ni nyingi, lakini za kwanza za kimsingi ni mbili. Ya kwanza ni akielewe kile anachokiwekea sharia, jinsi ya kukielewa. Yani wewe wataka kuweka zizi la mbuzi mathalan, wataka kuyea mbuzi, wataka kuweka nidhamu ya maisha ya wale mbuzi, kitu cha kwanza ni lazima uelewe mbuzi ni nani, maumbile yao yakoje, kipi huwafaa, kipi huwadhuru, mpaka mwisho, mpaka wewe ndio ukasomeshwe katika elimu za wanyama ujue namna ya kumuyea mbuzi, waila utakwenda kumpa zitu zitamuua. Wataka kupanda, una shamba lako, wataka kuweka nidhamu ya ukulima, wataka kulima nini? Wataka kulima mikorosho, wataka kulima makudhumani, wataka kulima matikiti. Kila unachotaka kukilima kina mambo yake, kina maumbile yake, kina mahitaji yake, kina yanayoyadhuru. Ni lazima uyaelewe, ili keshole unapotukua mai ukatia, unapotukua mbolea ukatia, unapotukua dawa ukapija, iwe ni zitu hazitasababisha madhara kwa kile kitu, bali zitasaidia. Na mifano ni mingi, nafikiri mmeweza kunielewa mpaka hapa. Kwa hivyo nukta ya kwanza, mimi ninapotukua hiki chombo cha simu nataka kukiwekea sharia na kanuni, sharti ya kwanza, qualification ya kwanza ni an uhita bihi ilma, nikijue ndani na nde, nikijue vizuri sana. Pili, tarudi hapa kisha baada, mweka sharia ataqualify kuweka sharia wakati tu akiwa yeye hana interest kwenye ile sharia. Ni sharti ya pili. Nitakapokuwekea sharia mimi watu, ni lazima mimi niwe katika sharia zile sina maslaha, maslaha ni yao wao, si yangu mimi. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu akwambia man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Imam Ali katika khutbatul muttaqina akianza ameanza fala tanfa'uhu ta'atu man ata'a wala tadhurruhu ma'siyatu man asa. Taa yenu, sala zenu, Mwenyezi Mungu hana interest kabisa nazo. Toa katika fikra zako. Maana kuna baadhi ya watu hufikiria kuswali kama kumtii mzee, kwamba mzee ukimpekea senti, ukimtumikia, ana maslaha hupata naye pia, kwamba na Mwenyezi Mungu una maslaha. Mwenyezi Mungu akaamua watu wa dunia nzima, hata Waislamu wote wakatoka sasa ya wote wakartadi, wakaamua watu wote hawaswali, watu wote hawafungi, hapungui hata kitu kidogo katika ukubwa wake na ufalme wake na nini yake. Na wakaamua watu wa dunia mzima, mabodhi, Mayahudi, manini, wote wakanena kuandia yeo ashhadu an la ilaha illallah, wote misikiti haitoshi, kabidi twendeni makawandani. Haimwengezei chochote Mwenyezi Mungu. Faman shaa, ndio kanena, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur.
Ni wewe babangu ndio utakwenda kutukua malipo ya manini yako, si mimi. Mwenyezi Mungu akwambia inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sasa ndugu zangu, kwa mitindo yoyote muiuao mulosoma sharia na munaoelewa tangu zamani kwa kina Athena huko, kwa kina Aristoteles, kulipokuwa na hilo baraza la wazee la kutengeneza sharia, ikadevelop democracy mpaka leo zitengo zimezoundwa za sharia na zote. Twarudi, anayeweka sharia nani? Mwanadamu. Kwanza wao wanao zipengeo kujengea, wakwambia akili moya si mbili. Ni kweli, hata hadithi ziko. Imam Ali ana hadithi anena, man shawara rijala sharakahumul uqul, atakayekuwa na tabia ya kushauri hutanganya akili. Kwa hiyo maana ya kutanganya akili, yani mathalan sasa hivi wewe akili yako peke yako ni moya, ukienda ukishauri mtu wa pili kwenye jambo huwa zimekuwa akili ngapi? Mbili. Mbili moya, mbili si moya. Ukishauri watu watatu zimekuwa ni ngapi? Ni nne. Ukishauri watu 10, na ikiwa wale unaowashauri tena si watu wa kawaida, ni watu mukhtasina, wame specialize kwenye mambo yale, wana experience kwenye mambo yale, wana tajruba kwenye mambo yale. Ni kweli akili moja si mbili, lakini simbo ukiongeza simbo 10 zitakuwa ni nini? Ha? Zitakuwa chuma ama zitabaki simbo? Hapa muhimu sana. Simbo hata ukaongeza simbo 100 zitabaki kuwa nini? Ni simbo. Zitaongeza nguvu tu katika usimbo wake, lakini hazitabadilisha mahia na hakika yake. Hapa muhimu sana. Kwa hivyo maadamu wewe birikani kuna kopo la mai, ukaongeza makopo 100, mai yatakuwa mengi, lakini yatakuwa ni mai ama yatabadilika, yatakuwa maziwa? Yatakuwa ni mai, yani yatabaki mwanadamu. Kwanza naja kuvunda zitu hao kwambia leo demokrasi, watu milioni 20 wametagua watu 300 ambao ni wawakilishi wao. Wale watu 300 ndio krimu katika wale watu milioni 20 ndio mabongo, na wale watu 300 wakaenda kule bungeni kutengeneza sharia, huwa wakirudi kwa watu milioni 20 na ile public unaona ya kisasa hiyo public participation sijui nini. Sasa mwisho ile sharia ikitoka pale bunge ni sharia ya akili milioni ngapi? 20. Kwa hivyo ya qualify kwa percentage kubwa sana katika masala ya maarifa, kumuyua anayewekewa sharia na kutokuwa na interest. Kwanza nataka kunena maneno haya ni nadharia, katika hali ya halisi hakuna. Wajua katika shida kubwa ya demokrasia ni ndoto. Demokrasia yenyewe halisi haijafanyika ulimwenguni, sijui pengine huko kutoka aloianza mwanzo mpaka leo ile demokrasia ilivyo haijafanyika ulimwenguni. Yanayofanyika ni mitezo ya wanasiasa imezovishwa nguo ya nini? Ya demokrasia. Mathalan sasa hivi population ya Kenya ni watu wangapi? Ha? Milioni 50, sio? Takriban sasa hivi yasemekana milioni 50, ama sivyo? Haya, bila kuingia kwenye mikao ya siasa, turudi tu kwenye uchaguzi uliofanyika juzi, na bila ya kujiinvolve kwenye kwamba kuna mtu alijepewa, kuna mtu hakujepewa, tutukue zile zile result za wasimamizi wa uchaguzi walivyozitoa. Aliyoko serikalini sasa hivi kama rais amepata kura milioni ngapi? Ha? 6. Mpe 7, muongeze sadaka moja minjaibi. Sawa. Aliyeshindwa alipata milioni ngapi? 6. Mpe. Hizo zimekuwa ngapi? 13. Ndio ziloshiriki kuvoti katika milioni ngapi? Wanaoamulia watu milioni 50 ni wengi ama ni wachache?
Demokrasia yasema ni sultatul akthar, ni utawala wa wengi. Taarifi ya demokrasi ni utawala wa wengi. Sasa mi sikwambii walompitisha rais, mimi nikwambia waliovoti wote milioni 13 katika milioni 50 waamulia watu milioni 13 waamulia milioni 50. Sasa hii ni utawala wa wengi ama ni utawala wa wachache? Kwanza. Pili, na katika hao milioni 13 sio waloipitisha serikali iliyoko. Waloipitisha serikali iliyoko ni milioni 7 katika milioni 50. Kwa hivyo serikali yaendeshwa na watu milioni ngapi? 7. Handona kwa hao mwenye milioni 7, Mwenyezi Mungu atusaidie sasa. Katika upumbavu mmoja, poleni, katika upumbavu mmoja wa demokrasia ni kura ya mandazimu yoyote ambaye aweza tu kuwa na kitambulisho na kusikilia debeni ni sawa na Profesa Nyongonyongo le, bila ya kutaja watu maina. Ule Mjaluo uitwaje Nyongonyongo sijui kula ana digrii ngapi ule? 8, sio? Ni sawa na mandazimu yoyote ambaye hata nasari hakwenda, ikitiwa debeni huhesabiwa moya kwa moya. Kwa hivyo Nyongonyongo 100 wakivoti huku na wandazimu 101 wakivoti huku, rais atakuwa nani? Alovotiwa na Nyongonyongo ama na wandazimu? Aliyoko kwenye utawala sasa atakuwa rais wa wenye akili ama rais wa wandazimu? Huyo afaa kuwaekea watu sharia? Nafikiri mwanielewa mimi napiga wapi yani. Zile kura zinaoingia kwenye debe 90% au 80% haziingii kwa maamuzi yake, huingia kwa influence ya pesa, kwa influence ya ukabila, kwa influence, endelea mpaka mwisho. Kwa hivyo mwisho, demokrasia ni udikteta wa watu fulani umezovishwa nguo ya kuridhiwa na watu. Capitalism ni watu wenye pesa, kwa sababu kura siku zote anaye manage ni mtu mwenye nini? Mwenye pesa na mwenye power. Na ndio utakuta mfumo wa kisiasa wa demokrasi pambizoni mwake unakwenda na nini? Capitalism. Capitalism ni mfumo wa kiuchumi unaoitwa rasmalia. Matajiri ndio wenye nguvu na matajiri ndio wanaokontroli mfumo hunu, kwa sababu wengi wape, wengi siku zote hupekeshwa kwa pesa, wengi hupekeshwa kwa influence na mpaka mwisho. Kwa hivyo utakuja kukuta leo Amerika yote ile, mama wa demokrasia, yasemekana ni famili moja tu inaoendesha Amerika bas, na si yeo wala siana. Kuna family ndio inaendesha Amerika na kuna family ndio inaoendesha ulimwengu, na family hii ndio inaomiliki factory za silaha, ndio inaomiliki kile utaje kijaluba cha kupiga zile dola. Taka habari hiyo. Ile dola wewe uketiwa wewe ni senti zako tungu nzima. Family moja tu ndio uketwa kichapisha zile. Ni nchi peke yake pesa zake hazina backup yoyote ya dhahabu wala nini. Hizi nchi nyingine zote pesa zako ni sawa na dhahabu yako iliyoko World Bank. Pesa zako ni sawa na almasi yako na nini na madini unayopeka World Bank. Amerika yuwapijisha pesa bila ya backup yoyote, kama karatasi nyingine zozote za nini, za tishu. Na akaulazimisha ulimwengu kwamba pesa yake lazima iwe itakuwa na nguvu kushinda pesa zote. Ni famili moja tu. Walobaki wote mbele ya uso ni wale katuni. Obama sijui nani sijui nani, hata akaja nena la ilaha illallah ndani ya Amerika sasa hivi atakwenda kulingana na ajenda. Wa Amerika karibu wote wajua kwamba Ukraine haiwezi kupambana na Russia. Wajua kwamba hasara ni kubwa sana tunayoilipa, lakini kwa sababu factory za silaha hazitauzwa kama hakuna zita, famili moja peke yake yataka zile zita ziendelee Europe mzima, walallalina amin, kwa sababu wote washishiwe nyuzi na famili yenye senti.
Msidanganywe tu kwamba wazungu wana demokrasi. Msidanganywe kwamba ati marais wetu peke yake na viongozi wetu peke yake upekeshwa na matajiri. Sisi tukifanya mambo ufanya kwa uroho. Hujulikana nao toka karamu ya pilau, hiyo ndio tabu. Sisi tabu yetu iko hapa. Huwa hutibiki mpaka unukishe na watu mikono. Ndio jambo letu wakubwa. Utasikia asante la nuka, wana watoka watu kula pilau, pilau hiyo. Ndio ile aje pao kwetu kila mua upita kinukisha na watu mikono. Wazungu mashallah hodari kusita nini? Uovu wao. Piga zile suti zao, wakatengeneza na sharia sijui za nini, wakafanya hili, lakini finatija mwisho wao ni wizi wa kukatwa mikono na maguu. Sasa nirudi kwenye mada yangu. Qualification muhimu za anayeweka sharia ni mbili. Kwanza, akiyue anachokiwekea sharia ni kitu gani, ni kiumbe gani. Pili, asiwe na interest. Je, sifa hizi ziko kwa mwanadamu? Hakuna. Wata hawa wabunge, wata wanasiasa, maulamai wenye takwa hawakupewa uwezo huu. Ulama, si ulama hawa wapeni mbili, ulama wanaojulikana kwa takwa zao na zuhudi zao na nini, wamepewa mamlaka ya kuifasiri sharia ya Mungu, hawakupewa mamlaka ya kuweka sharia, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu. Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. Mungu amewapa idhini hiyo ya kutunga sharia. Mwamuyua mwanadamu munayemwekea sharia. Kila asubuhi mkiamka huinuka na nadharia mpya, hunena ile ya yana ilikuwa makosa. Yana tulikuwa tukimuona mwanadamu ni hivi, leo tumekuja kugundua mwanadamu kumbe si hivi, ni hivi. Miaka 100 mlipokuwa mkimuona ni hivi, mulimwekea sharia kuwa ni hivi. Leo mumegundua si hivi, mumemwangamiza mwanadamu kwa muda miaka mingapi? Matokeo, Mungu amemuumba mwanamume ni mwanamume na amemuumba mwanamke ni mwanamke. Angaliani tu nyinyi kabla ya kuja kwenye mambo haya ya leo, angaliani tu hasara inaolipa ulimwengu wakati mwanamke alipotolewa kwenye dauri lake la mama. Madha khasirna. Ulimwengu umefita tu baadhi ya mambo, hautaki kunena, lakini nenda kasome statistics zeo za kizazi kinavozorota, maadili yanavyoporomoka. Jamaa kwambia hakuna maadili. Mumejiuliza nyinyi kwa nini hakuna maadili? Tatizo liko wapi? Tatizo familia imevundwa, imekuwa nasari badali yake. Nasari haiwezi kulea, nasari itasomesha, hailei. Atakayekulea ni baba na nani? Na mama. Nyumba imevundwa, amewekwa mtumishi, mtumishi ambaye dini tofauti, mila tofauti, dasturi tofauti. Atatokaje kijana ajua adabu za kuheshimu watu wazima na kuheshimu watu? Alokuwa kutuwekea sharia hizi hamjui mama ni nani, hajui kwa nini Mwenyezi Mungu aliumba mama, hajui siri ya mama kuketi. Kwa nini Mungu akamwambia baba, mkiatana na mama huna haki ya kumtukua kijana mpaka amalize miaka 7? Kwa nini? Mmejiuliza nyinyi kwa nini? Leo umeatana mume na mke mathala, au amalize miaka 2 au amalize miaka 3, kulingana, sitaki kutoka kwenye mijadala ya kifikihi, lakini kuna kipindi mpaka baba umenyang'anywa mamlaka ya kumuondosha kijana kwa mamake, kwa sababu ni dharura kipindi kile mtoto yule akulie ubavuni mwa mama. Angalia huyu mwanadamu Anavyotupeka kipumbavu kwa lugha ya kielimu. Mwanadamu huyu huyu ametengeneza mahakama za watoto, mahakama za haki za watoto, na husikiza kesi wakati akenda baba na mama wamewatana, na wakakwambia mama ana haki hizi. Hawa hawa wametengeneza sharia za kumtoa mama ndani ya nyumba amkose mwana. Sijui mnaelewa vizuri sana jamanini, ile tanakudh zinapogongana. Wao leo kuna kesi, kuna sharia zimetungwa, mkenda baba na mama kotini kwa watoto, kuna sharia za kwambia mama ana haki hii, mama ana haki hii. Wao hawa kisha wamerudi wamwambia mama, toka wewe ndani ya nyumba, nenda kafanye kazi, nenda kawe kadhaa. Huyu kijana mpeke kwenye playgroup, sijui kindergarten, mpeke kwenye watumishi na nini, ambao ilikitaka sharia itengenezwe hivi kwamba kijana aweza kumpeka mamake kotini. Subhanallah, na hii itakuweko siku ya Kiyama kotini. Mungu atatusalimu salama. Wajua siku ya Kiyama kuna baadhi ya wazazi tutapandishwa kotini na vijana. Sisi tutabaki kunena tu, umemwona kijana fulani amepotea, umemwona kijana fulani mvuta bangi, umemwona kijana fulani fanya kadhaa. Kesho ule kijana atakupandisha wewe, atakwambia Allah, huyu mimi ndio sababu kufika hapa nilipofika, na Mwenyezi Mungu atakwambia jibu. Si swala tu jamanini na kufunga. Kijana atampandisha mamake kwamba ulininyima haki ya umama katika maisha yangu, nilipokosa haki ya umama nilikosa hisia za kibinadamu. Hamuoni nyeo mujtamaa hauna ubinadamu? Ni mamuyua mama. Mama ni nini mama? Mama ni kite, mama ni huruma, mama ni sikitiko, mama ni mapenzi. Hizi zote ukiketi karibu na yeye akunywesha, si kukuandikia kwenye blackboard, kukufundisha kwa semina. Akupa kihisia, wazinwa, walainika. Ukikuwa watoka mwanadamu, ukimwona mtu hudhalilika, matozi atakutoka, huwezi kuvumilia, kwa sababu wewe ushazoea hisia za mama. Lakini alolelewa na jiwe, akamwona mtu hufa, atampiga na picha, atengeze mtandaoni, tukandia zake. Yao tunanena watu hawana hisia za kibinadamu. Naam, hawana. Kwa nini hawana? Wamekosa kite cha mama. Ndio baadhi ya watu wanena hawezi kujua mapenzi mtu ambaye kwamba hakupata mapenzi ya mama. Hata watu wankuwa wapendi wetu, wake zetu nini, mapenzi ya kihakika ni mapenzi yatoka kwa mama. Mmoja katika wanazuoni wa Irani ana kitabu amekiandika mashairi, yale mashairi ya kuonesha kite cha mama, mahaba ya mama. Kuna kijana mmoja alikuwa ni muhuni na ni mlevi, akimtesa sana mamake. Ikenda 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 mpaka akakosa kitu cha kufanya, akauza kila kitu nyumbani, ikabakia mashairi. Mimi ya Swahili Kiswahili ameyatunga Kifursi, mashairi yaeleza hichi kiswa. Ikafika wakati wale wenye kumpa zile dawa wakamwambia, tuetee moyo wa mamako, ndio thamani ilobakia nyumbani, hakuna tena kitu, manake ushapeka kila kitu. Sasa kilichobaki ni wale wanaofanya biashara ya ziungo za mwanadamu, wakamwambia tuetee moyo wa mamako tuendelee kukupa. Kijana akatoka na kisu mpaka nyumbani, akaenda akampiga mamake kisu cha kifua, akamrarua, akamtoa moyo. Alipokuwa atoka nao ule moyo kwa haraka ile asionekane, akisikilia kizingitini, akateguka akaanguka. Wasema shahada ya sauti ilomtoka mama, alimwambia mwanangu, umeumia. Lafzi ya mwisho ilomtoka ule mama alopasuliwa moyo, kukata huko kwenye sakarati almaut, hajui chochote, akasikia kishindo cha mwane kuanguka, ndio kitu alichokisikia peke yake. Utungu wa kisu hakukisikia, utungu wa kutolewa moyo hakusikia, akasikia utungu mwane aweza kuwa ameshururuka. Lilomtoka mdomoni akamwambia, mwanangu umeumia.
Neno lile ndio likawa sababu ya kubadilisha maisha ya yule mtoto. Yule mtoto ameinuka, moyo wote umeingia mtanga, ayuta, aisikia sauti ya mama, mama shakufa. Sauti ya mwisho ya mama ya mgonga masikio yake ni sauti ya mapenzi, ni sauti ya kite, ni sauti ya huruma. Sauti ile ikawa sababu ya kubadilisha maisha yake yule kijana. Masala Mungu atamtubia hatumtubia, si kazi zetu hizo. Sisi hatuwezi kuingia katikati baina ya Mungu na nani na mja wake, lakini ilikuwa ni sababu ya mabadiliko ya ule kijana. Sasa wewe utaniambia nani mwenye mapenzi kama mama? Ha? Matatizo makubwa tulionayo leo ulimwenguni ni kupokonywa mama nafasi yake katika kutuunda. Mama ndio factory ya kutengeneza ubinadamu, ndugu yangu. Factory ya kutengeneza ubinadamu ni mama. Kabla ya syllabus, kabla ya curriculum, kabla ya skuli aina yoyote utakayokuifikiria ama madrasa aina yoyote. Kwa nini tulikuwa hatupekwi chuoni mpaka miaka 7? Kwa nini? Kuna mambo mengine wale wazee wetu walikuwa hawafanyi kwa kupiswa, kwa sababu miaka 7 ni miaka ya mama, hakuna badala ya ambaye ata replace mahala pa mama. Na that's why nimewaambia siku moja, kuna nchi kadhaa sasa hivi Europe haziruhusu kupeleka vijana skuli chini ya miaka 7. Sharia zimepitishwa. Moja ni Finland. Finland ukipeleka mtoto skuli, masomoni, kiankue chuo nini, popote kabla ya miaka 7 ni hatia, utashtakiwa, utapelekwa kotini mzazi. Ni hatia. Wamekuja kugundua kwamba matatizo mengi tulionayo, depression, utovu wa nidhamu, watoto hawana adabu, watoto hawana mapenzi, watoto hawana, hizi zote ni natija za system ya education tunayoifuata. Wandazimu wengi, wavutaji bangi wengi, depression hizi zote hizi ni mtoto. Wewe mtoto wa miaka 3 anza kubebeshwa zitu kwenye akili yake. Nani alikwambia maneno haya? Ni hizo sharia za kuwekwa na mwanadamu. Hutukua nyaka kadhaa, mmoja akasema ewe, tumekuja kugundua sivyo, mshatuua. Haya hayajaribiwi haya shekhe, hunu mwili bwana. Wewe uko tayari kumpekea daktari ajaribu? Daktari kwambia ala, mimi nimesoma soma kidogo, hiyo nataka kujaribu kufanya operation, utanipa tumbo lako? Tampa. Yao akafungua mtu hospitali ya majaribio, mtakwenda? Sasa majaribio ya miili yetu na majaribio ya akili zetu na roho zetu, mbona twaitendekeza kuwapa watu tu? Akili na tumbo, ipi ni muhimu zaidi? Hawa hutufanyia experiment bwana, hizi syllabus. Fanyiwa mazoezi sisi, ukajaribiwa ukajaribiwa ukajaribiwa, miaka 20 haikuwa, tupile mbali. Waafrika milioni kadhaa wamepotea. Ete nyingine tuwajaribie. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asemaje Mtume kuhusu mtoto? Sab'un amirun. Kaida hii ukitaka kuyea ndugu yangu ifuate guarantee, hakuna kubahatisha. Miaka 1400 sio ilogunduliwa karne ya 19 baada ya miaka 50 ikabadilishwa, si 844 juzi, leo imebadilishwa, kesho itabadilishwa. Hii ni miaka 1400. Sab'un amirun wa sab'un asirun wa sab'un wazirun. 21 years za kulea hizo Mtume amekupa. Very simple. Sab'un amirun wa sab'un asirun wa sab'un wazirun. Miaka 7 ni mfalme, hata kusumbuliwa. Tukuziwe tu nyumbani huko na mama tu huko huku enda huku, yani mfalme, wajua maana mfalme, amir, amirul mu'minin yani. He wallah bana, akili ataka kadibari hini.
Yani munamtukua pole pole, munamnywesha hisia mpaka atambue ubinadamu kwa nyumbani. Kisha akimaliza saba sasa ameingia mwaka wa 8, ameingia saba ya pili, asirun ni mfungwa sasa, ni mateka sasa, adabu sasa, iwafundishwa conditions za kimaisha sasa, no sasa zima sasa time ya kulala. Lakini huku nyuma akiamua kuamka saa 4 usiku watu wote waamka nyumbani si ndio? Kijana mwaka mmoja wewe huyawahi kuingia nyumbani mkakesha mpaka asubuhi. Siku ile amelala mtana, usiku ameamua hataki kulala, na hataki kulala, hataki kuzinywe na taa, na sio hataki kuzinywe na taa, hataki munyamae kunena na yeye. Huya mpaka akakushika mato kakufungua na nini, utampiga? Ha? Huinuka tu kana yo majaliwa nkukeshewa yo. Ndio hoyo amiru. Lakini akishakufika miaka 7 sasa ameingia 8, sasa ni wakati wa kupewa instruction. Saa 2 sasa kulala, saa kadhaa inuka, sala sasa ndio ile idha muru auladakum bisalati idha balaghu 7, anzeni kuamrisha vijana zenu kuswali wakifika miaka 7. Sala sasa. Wadhribuhum alaihim idha balaghu 10, mwanzo utamtukua hivyo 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 hivyo, akifika 10 mbati kama hataki kuswali. Kisha mpaka miaka 15. Akishakumaliza miaka 14 ameingia 15, ashatoka kwenye marhala ya mfungwa na mateka. Sasa kwambia wasabun, ya tatu wazir, sasa ni rafiki msaidizi. Sasa badilisha approach yako sasa, hakuna command tena sasa. Sasa mwete karibu kama mtu mzima, kwa sababu Uislamu waamini mtoto akiingia miaka 15 shabalighi, si miaka 18 ya kupewa kitambulisho. Kama ni dola ya Kiislamu kupewa kitambulisho ni miaka mingapi? 15. Ashakuwa mukallaf, kila kitu sasa ni wajibu kwake. Sasa pale unamueta anakuwa ni mwenzako, unatembea naye kama rika. Sasa rika lako mkubwa wake, wamuadvise sasa, wamuongoza, wamuonesha maisha, hakuna mabavu. Hii ndio system. Sasa hii system itawekewa vipi tools za kuitekeleza, itawekewa nini? Lakini ya kwanza hakuna badali ya mama. Sitaki kuingia nukta nyingine kwa sababu wakati umezie. Nimalize nukta ya mwisho nilipokuwa nafasiri watini. Na juzi pia nyumbani ahli yangu aniuliza swala hili hili, na swala hili niliulizwa kabla ya miaka 20. Alikuwa anafasiri suratu Dhuha, yatima. Nikanena kwamba katika Uislamu hakuna yatima wa mama. Katika Uislamu yatima ni yatima wa baba peke yake. Kivipi? Yani mathalan hizi senti hizi, nataka watu wawe na hadhari sana, hususan hawa watu wa zikundi zikundi hawa. Wakati mnapotoka kufanya michango na mkawaambia watu ni ya mayatima, kwa mtazamo wa Kiislamu, yatima ni nani? Yatima ni alofiliwa na baba, si aliyefiliwa na mama. Muhimu sana hii. Kwenye nidhamu za kilimwengu huku, kwenye mambo ya ukimwi na nini, wakija na zile funds za kusaidia mayatima, wao wakisema yatima ukusudia both, alokosa mama ni yatima na alokosa baba ni yatima. Sisi huku kwetu ukimsikia mama alokosa mama kianguliwa kiate, kia kwa ye, si a, si kiate, kiate. Kiambiwa kiate, huyu ni kiate, yani imefiwa na mama. Huyu ni yatima, yani imefiwa na nani? Na baba. Sasa kuna mtu akaniuliza suala, namaliza mada yangu, akanambia sasa ustadhi, Uislamu haumtambui mama, kwamba kuweko kwake na kuondoka kwake hakuna mainazi yoyote? Mwelewa swala lake? Unajua, unapokusema kwamba yatima ni wa baba, yani anayeondokewa na baba ndio amepata upungufu atakasaidiwe, anayeondokewa na mama hahitaji msaada. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba Uislamu haimtambui mama, wala mama hana kitu chochote. Nikamwambia la, Uislamu yamtambua sana mama, bali Uislamu haimtambui baba. Uislamu kutuambia hakuna yatima wa mama, hakuna replacement ya mama.
Upo? Kama nikuulize suala, familia ya Kiislamu, kijana kwa baba ataka nini? Familia ya Kiislamu, kijana kwa baba ataka nini? Na senti, chakula, ha? Ikizidi guidance, sio? Hizi zote ureplaciwa. Senti aweza kuwa nzuri zaidi sio? Senti waweza kuzipata, nguo za kuzipata, fees waweza kuzipata, ushauri na saha waweza kupata. Haya, kijana kwa mama ataka nini? Nisabiani ala, kisha nioneshani replacement yake, kisha niambiani ni yatima, sasa mzegeleeni hizi zitu mumpe. Kijana kwa mama ataka kite, ataka mapenzi, ataka huruma, ataka mvuke ule kumwambata, ile harufu ya mama tu ukikua ni healthy ukiwa karibu na yeye. Haya, zipe replacement hivi. Haya, yatima, fanyani mchango wa mahaba ya kumpekea yatima wa mama. Fanyani mchango wa hisia. Sasa mutundanye hisia, hisia zataka kupelekwa kwa kijana amefiwa na mamake, mtazipata? Ndio yule akamwambia mama wa mtu si mama. Si yule mwenye kuimba aliimba hivyo? Mama, hakunena baba wa mtu si baba, amuoae mama ni baba. Sawa? Amuoae mama ni baba, lakini si kila aolewao na baba ni nani? Ni mama. Ndugu yangu, nitakoma hapa insha Allahu taala. Kesho tutaingia katika nukta nyingine. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin.